Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba mashambulizi ya roketi ambayo yamefanywa na wanamgambo wa kundi la Hezbollah yamesababisha uharibifu wa makazi ya watu na kujeruhi watu wanne. Mashambulizi hayo ambayo yalilenga eneo la Nahiraj karibu na mji wa Tel Aviv. Mashambulizi hayo yamefanywa baada ya jeshi la Israeli kushambulia mji wa Beiruti na kusababisha vifo vya makumi ya watu. Jeshi la Israeli limesema kundi hilo lilifanya mashambulizi ya mfululizo ya roketi kuelekea Israeli siku ya jana, na imeongeza kuwa nyumba kadhaa zimeharibiwa na kuteketea kwa moto wakati wa mashambulizi hayo ambayo yanatajwa kuwa ni kisasi baada ya Israeli kufanya mashambulizi ambayo yalisababisha watu 29 kuuawa katika mji wa Beiruti. Polisi nchini Israeli imesema kwamba maeneo kadhaa yameathiriwa na mashambulizi hayo katika eneo la Penathi Katfu mashariki mwa Tel Aviv, na watu wanne wamepata majeraha. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, wanasema kundi la Hezbollah lilishambulia kwa kutumia roketi 250. Kundi hilo ambalo awali liliapa kuyajibu mashambulizi ya Israeli yenyewe limesema kwamba lilirusha makombora takribani katika kambi mbili katika jiji la Tel Aviv na katika maeneo ya jirani. Hayo yanaendelea wakati mkuu wa sera za kigeni pamoja na Umoja wa Ulaya Joseph Borrell akiwa ziarani katika mji mkuu wa Lebanoni Beiruti. Katika ziara hiyo ambako amekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa muda mrefu wa Lebanoni Najib Mikati. Borrell ametoa wito wa kuzishindikiza zaidi Israeli pamoja na kundi la Hezbollah kufikia makubaliano ya kusitisha vita hivyo. Amelalamikia kukwama kwa upatikanaji wa mashambulio hayo licha ya suluhisho kuonekana kukaribia kufikiwa mara kadhaa. Borrell amesema kuwa sijui ni upande upi unakuwa ni kizuizi, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kuhalalisha vita kuendelea hata kwa siku moja zaidi. Amesema sioni sababu ya kuhalalisha maumivu kwa siku moja zaidi, na ninatumai kwamba watu wasio na nia ya amani ambao wanaendeleza vita watawajibika kwa kile ambacho wanakifanya. Hayo yanajiri wakati balozi wa Israeli nchini Marekani Mike Hogles alisema kwamba huenda makubaliano ya kusitisha vita yakafikiwa ndani ya siku kadhaa. Balozi huyo ameiambia redio ya jeshi la Israeli kuwa vipengele kadhaa vimesalia ili kuhitimisha suala hilo na kuwa makubaliano yoyote yanahitajika dhidi ya serikali. Katika hatua nyingine, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Irani Ali Khamenei amesema kuwa viongozi wa Israeli wanapaswa kupewa adhabu ya kifo na si waranti ya kukamatwa. Khamenei ametoa kauli hiyo akizungumzia uamuzi wa mahakama ya uhalifu ya ICC ya kutoa waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi wa zamani Yoav Gallant pamoja na kiongozi wa Hamas Ibrahim Al-Masri. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba 17 watu hawajulikani walipo baada ya boti ya watalii kuzama. Mamlaka za Misri zinasema kwamba takribani watu 17 hawajulikani walipo na 28 wameokolewa baada ya boti ya watalii kuzama katika bahari ya Shamu. Taarifa kuhusu kuwepo kwa tatizo ambalo limepelekea majira ya saa 11 alfajiri saa za ndani kutoka katika boti ya Sea Story ambayo iliondoka bandarini katikati mwa mji wa Masra siku ya jana kwa safari ya siku 5 ya kupiga mbizi pamoja na watalii 31, wafanyakazi 14 kulingana na gavana katika mkoa wa Shamu. Meja Jenerali Amir Kanalfi alisema kwamba walionusurika walipatikana katika eneo la Wadi Epsi ambalo liko kusini mwa Marsa Alam na kwa sasa wanapokea huduma za matibabu. Ameongeza kuwa meli ya kivita pamoja na jeshi la wanamaji la Misri la El Fars pamoja na ndege za kijeshi ambazo zinazidisha juhudi za kuwatafuta watu ambao wametoweka. Marsa Alam anasema kwamba kuna kivutio maarufu kwa watalii katika ufuo wa bahari ya Shamu kusini mwa Misri ambako kuna eneo la kupiga mbizi ili kutazama miamba na matumbawe. Hakuna taarifa kutoka kwa mmiliki na mwendeshaji wa boti hiyo yenye makao yake nchini Misri, lakini tovuti yake inasema kwamba boti hiyo iliundwa mwaka wa 2022 na ina urefu wa mita 44, futi 144 na inaweza kubeba hadi abiria 36. Kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba Angela Merkel ametetea uamuzi wake wa kuzuia Ukraine kujiunga na NATO. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel ameiambia BBC kuwa vita vya Urusi pamoja na Ukraine vingeanza mapema na huenda vingekuwa ni vibaya zaidi kama sio tu kuzuia Ukraine kujiunga na NATO mwaka wa 2008. Amesema kwamba tungeona mzozo wa kijeshi mapema zaidi. Ilikuwa wazi kwamba Rais Putin asingekaa kimya na kutazama Ukraine ikijiunga na NATO. Na wakati huo huo Ukraine kama ni nchi bila shaka haikuwa na maandalizi kama yaliyokuwa ya Februari 2022, amesema Angela mwenye umri wa miaka 70. Akizungumza na BBC katika jiji la Berlin katika mahojiano nadra kabisa tangu kuondoka madarakani yapata miaka mitatu iliyopita, Bi Merkel yuko imara katika kutetea maamuzi yake akiwa madarakani, lakini rais wa Ukraine Zelensky hakukubaliana na hoja ya Angela. Anasema kwamba uamuzi wa Angela wa kuzuia kujiunga na NATO iliungwa mkono na rais wa wakati huo wa Ufaransa Nicolas. Anasema ni kufeli kwa hesabu ambazo kulikoipa Urusi ujasiri. Merkel aliongoza Ujerumani kwa miaka 16. Alikuwa ofisini wakati wa mzozo wa kifedha, mzozo pamoja na wahamiaji wa mwaka 2015 na wakati wa uvamizi wa Urusi wa mwaka 2014 katika nchi ya Ukraine. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba katika taarifa hii tunaambiwa kwamba mamlaka ya Malaysia imeamuru serikali ya nchi hiyo kuzirudisha saa 172 za rangi ya upinde wa mvua ambazo zimeshikiliwa tangu mwaka jana kutoka kwa kampuni ya utengenezaji wa saa. Serikali ilisema kwamba ilizichukua saa hizo kutoka katika kampuni ya Switzerland kwa sababu zilikuwa ni viashiria vya mapenzi ya jinsia moja ambayo ni kinyume cha sheria za Malaysia yenye Waislamu wengi na adhabu yake ni kifungo hadi miaka 20 jela. Wanasema hata hivyo, mahakama imesema kuwa serikali haikuwa na kibali cha kutaifisha vitu hivyo pamoja na sheria ya kukataza kuuzwa vitu vyake kama hivyo ambayo ilipitishwa baadaye na kufanya ushirikiano huo kwa kinyume cha sheria. Waziri wa mambo ya ndani wa Malaysia alisema timu ya wanasheria pamoja na serikali itahitaji kuchunguza misingi ya uamuzi huo kabla ya kuamua kukata rufaa dhidi ya amri hiyo. Serikali anakwambia ilivamia maduka ya Switch kote Malaysia mwezi Mei mwaka wa jana, lakini amri ya kupiga marufuku uuzaji wa saa hizo haikutolewa hadi Agosti mwaka jana. Mahakama iliamua kuwa kampuni hiyo haikuwa imetenda kosa wakati wa kushikiliwa saa hizo, lakini katazo la kutouza saa hizo halijabadilishwa, hivyo saa zenye thamani ya dola za Kimarekani takribani 14,000 sawa na euro 10,700 haziwezi tena kuuzwa nchini humo. Serikali anakwambia inatakiwa kurejesha saa hizo ndani ya siku 14. Mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Suleimani Ali aliambia mahakama kuu ya Kuala Lumpur siku ya jana.